Ndugu yangu, changamoto sana.
Ah. Yes.
Yes.
Dully, mambo unayaona haya, comedian mwenzako Ringo kachukua babu wake na ni mzuri kweli, mashallah, mpaka tunashtuka.
Yeah.
Shemeji ameona nini kwa Ringo, lakini ndio hivyo imekuwa.
Kweli.
Yako tusubiri lini?
Harusi mipango, lakini
Hiyo tu nimjibie.
Ehe.
Msisubiri. Msisubiri. Msisubiri.
Kwa nini?
Nyie hapo mnaonaje kuna kuoa sasa hivi? Hapana, hapana.
of course, lakini yani tusubiri, tuombe Mungu.
Msubiri. Huyu bado mdogo, ngoja niwaambie. Huyu bado mdogo jamani.
Ah.
Achaneni na mimi kikongwe na watoto wawili. Huyu mnataka sasa hivi aoe, majukumu sasa hivi bado, na wakati muda wake wa kusafisha.
Ah. Bado bado sana.
Huyu bado mdogo, I mean.
Bado. Na wewe je?
Mimi kikongwe. Mimi nimekomaa kwenye mahusiano, mimi ni mkonki na watoto wawili, yani niko vizuri, niko njema na bado maisha yanaenda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mnanitegemea kwa nini? Ndoa sio kwamba ndo kigezo eti cha mapenzi au ndo kwamba ndo umemaliza.
Ah, kweli.
Kweli una kisasi naye nini?
Mpaka nipige na maiki ya mdomo.
Una kisasi naye?
Hamna, nashika nyingi hapa, tunasapotiana sisi.
Basi pole,
Yeah.
Ah, sameheane ndugu yangu.
pole.
Haina shida.
Hakuna namna.
Haina shida.
Ndio. Ehe, tumalizie kwenye ukongwe hapo.
Ya, mimi si ndoa sio kwamba ndo top top umemaliza mapenzi au ndo umemaliza mahusiano. Watu wanaolewa na wanaachana. Kwa mimi hapa nilipo I'm happy.
Sawa sawa.
Msitarajie ndoa, mimi I'm very happy.
Hili jambo wewe labda upongeze kwa upande wako, kwa sababu tangu imeanza press keka zilikuwa nyingi, natumai katikati kuna changamoto hapo ziliwatumia hadi kufika hapo. Naomba utuelezee kabla changamoto katikati hapo iliyotokea, lakini mkaiweza mkaishinda hadi leo hapo.
Yeah. Changamoto zilizokuwa zinatokea ni za kawaida, lakini top top ni lile la asubuhi ya leo wakati tunafanya makeup, bibi harusi alivyokuwa hataki kuolewa tena.
Eh? Bi harusi?
Si nimesema mchana pale nini?
Eh.
Aligoma kuolewa.
Kwa nini sasa?
Leo nimeongea mpaka huu mdomo umeenda upande. Tumepiga simu, tumeongea.
Vilugha vyote. No.
Mimi najua mnajua.
Kulikuwa kuna shida gani?
Sijui, ila kunaonekana kama walikuwa na ugomvi, sijui uliotokea hatujui, lakini kuanzia jana watu wako sawa. Tumeconclude mambo yetu yako sawa. Leo bwana harusi anatakiwa aende kunyoa saluni huko sijui, na mwanamke mimi nilikuwa namsubiri saluni. Ya, alikuwa aje saa 1, amekuja zake saa 4. Kaja zake kama yani kalivyokuja. Kwa hiyo yani hataki tena kuolewa, kuuliza, kwanza kuuliza, kwanza kumconvince, aye, tuanze kufanya makeup. Tumechelewa kanisani kinoma noma. Mchungaji amepiga simu Masanja mpaka akasema basi kama mmechelewa basi. Mimi watu wanaimba mapambio, naomba napiga sala ya vita, nafunga kanisa tunaondoka kama mtakuwa hamjafika. Wakaanza sasa kanisa. Alhamdulillah tumefika. Mambo yameenda, yani kikubwa tu mambo yameenda sawa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto, afu ya ghafla. Siku ya harusi, bibi ya harusi anafikiria kwamba aolewe au asiolewe. Imetushtuza. Lakini tumemaliza.
Sio sawa dogo.
Sio swala dogo.
Ringo yeye alisemaje kwa hilo?
Yeye alikuwa anaumwa, alikuwa anafanyaje?
Anaharisha.
Alikuwa usiseme hiyo hairuhusiwi kusema kwenye kamera.
Analia na kuharisha. Basi alikuwa analia, anajisikia vibaya tumbo, lakini kawa linamsumbua.
Tumbo lilikuwa limemsumbua, usiseme.
Limeshake kidogo.
Ah, bwana harusi alikuwa na pressure ya ndoa.
Amejifungia chooni. Zune anamuita masaa mawili.
Yeah.
Alikuwa analia naye ana tumbo la pressure, lakini tulielewa kwamba hawa watu wamekaa muda mrefu, hawajawahi kuoana, ndo wameoana, labda wana pressure za familia wao wenyewe, ndo wanajiuliza maswali, je, tuko sahihi tunaoana? Je, sisi ndo wenyewe au nini? Mambo ni mengi, lakini yote tumeya control. Ndoa imefungwa salama, harusi tunayo, yamebaki dakika 7 tu tukale pilau. Kisha kula pilau wameoana, hata wakiachana haituhusu.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Haitatuhusu.
Sawa sawa.
Michango imechangika mingi, wasiachane hivyo, kasema ituhusu.
Tutawaua mwanangu. Mimi nimemwambia bibi harusi, mimi sitaki kujua.
Tutafanya tu chochote.
Eh.
Mkiachana miezi miwili, sikujui mama.
Eh?
Mimi namjua
Eh?
Tumesumbuka sana.
mumeo, ila mkiachana miezi miwili tulivyohangaika hivi.
Eh.
Sijui.
Sasa kwa nini waachane na wanapendana?
Majini tu. Majini yanazunguka zunguka yakaangalia magharibi na mashariki.
Mashariki nani wamchukue. But all is good. Tunaombea waishi salama, wako vizuri lakini.
Sawa sawa. Dully, comedians wenzako, vijana wenzako kama hivyo, kutamani kwa wewe ndo inspiration, kama magari ushakumiliki, kama vitu vizuri wewe tayari ushafanya, labda uanzie tena kwenye hili la ndoa baba.
Ndoa sio kukurupuka. Kama sasa mtu alitaka kumwacha mwenzake asubuhi, unafikiri yani ni vitu vya kujipanga, bado mnatushauri tena kuoa.
Na bado mnatushauri tuolewe. Yaani bibi harusi kabadilisha mawazo siku ya harusi na bado mnatushauri tuolewe.
Of course.
Ah bro, acha hizo bwana. Tuwe tukale wali.
Of course sio mbaya, lakini
Si ndio?
Ah.
Okay.
Kuna muda ulizungumza pale kanisani kwamba kuna mtu anakuja kupinga ndoa, na baada ya bibi harusi kuingia kanisani wewe ukatoweka. Je, ndio unaenda kumzuia huyo mtu?
Hapana ndugu yangu. Kuna mambo tu ya familia. Familia ilikuwa kama nginja nginja. Kwa hiyo tumeenda kuguide mambo mengine.
Basi bana, kila la heri na mmependeza kinoma.
asanteni.
Ah, asante sana.